Cheza soka ambalo ni la kugongana sana, na hili ni soka ambalo kwa kiasi kikubwa hizi timu zetu kubwa Simba, Yanga, Azam, kutokana na aina ya wachezaji wanaowamiliki ni soka ambalo hawapendi kucheza. Yaani wagonge gonge mara nyingi, kitu ambacho kitakuwa kinawafanya mara nyingi wasikae na mipira, inaweza ikakunufaisha wewe ukawa na nafasi ya kuweza kuwabiti kwenye maeneo mbalimbali ya kiwanja. Lakini amezungumza Nasri, yaani wao aina yao ya mpira hawana shida ya kukaa na mpira muda mwingi, na ukijaribu kutizama kwenye eneo lao la ushambuliaji wamekuwa wanatumia hiyo mipira mirefu, kitu ambacho kimekuwa kinawanufaisha kwa sababu eneo la juu wana wachezaji ambao wanaweza waka hold mpira wakasumbuana na hao mabeki, lakini wakiwasubiri sasa wachezaji wao wengine wafanye movement kwenda nyuma ya eneo la kwenye migongo ya walinzi, kwa maana ya hapo nyuma ambapo kunakuwa kuna space. Na ukijaribu kuangalia Simba wana changamoto fulani kwenye namna ambavyo wanakuwa wanashambulia, umbo lao la namna ambavyo wanalinda wakati huo wana mpira, kwa sababu wanaruhusu space kwenye maeneo matatu, kwa maana ya Simba mara nyingi huwa wanakuwa na mabeki wawili kwenye eneo lao la kwanza wakati wana mpira, then juu yao kunakuwa kuna viungo wawili. Sasa ukijaribu kuangalia umbali kati ya mabeki wawili wa kwanza na hao viungo wawili huwa unakuwa ni mkubwa sana, kitu ambacho kinapelekea nafasi kati ya mabeki wawili na viungo wawili ambao wanakuwa juu yao, lakini pia eneo la pembeni ambalo Zimbwe na Kapombe wanakuwa wamepanda, alafu eneo lingine ambalo kuna space inakuwa ni eneo la nyuma ya mabeki. Kwa hiyo hayo maeneo matatu ndo maeneo ambayo kunakuwa kuna nafasi wakati Simba wana mpira wanaposhambulia. Kwa hiyo kwa aina ya mpira wa Mashujaa kuna namna fulani ambavyo unaweza ukaona kama watacheza vizuri kama kwenye mechi ambazo walikuwa wanacheza, kuna uwezekano labda wanaweza wakaisumbua Simba. Ni mechi ambayo kusema ukweli ni ngumu kutokana na namna ambavyo Mohamed Baresa ameitengeneza Mashujaa mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi unajua wamefungwa mchezo mmoja tu dhidi ya Singida. Mechi zingine zote hizo ni sare pamoja na kushinda. Na kitu kizuri kingine wanajua ni namna gani ya kuweza kumanage games, yani kwenye issue ya game management. Wakiwa wanaongoza kwenye matokeo yoyote wanaweza wakafunga nafasi na mwisho wa siku mechi ikaishia hapo hapo. Wanajua ni muda gani wa kuweza wa kutafuta kitu fulani kwenye mchezo. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini pia unaona maendeleo ambayo Simba wamekuwa nayo kwa namna ambavyo timu yao imekuwa kocha vizuri na Fadlu Davids.
Mashujaa magoli yao wameyatawanya au yako kwa mtu mmoja? Ukijaribu kuangalia Starman wao, kuangalia mtu ambaye pengine ni tegemeo sana.
Anawafungia. Wameatawanya.
Wameatawanya.
Wametawanya.
Kila mmoja.
Ismail Mgunda ana contribute, Crispin Ngushi ambaye bahati mbaya yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa atamkosa leo hii hapa, anawafungia pia, lakini mechi iliyopita kuna bwana mdogo kutoka under 20, nafikiri mechi aliyoshinda goli 3 dhidi ya Ken Gold.
Ngushi.
Bwana mdogo kutoka under 20 aliweza pia kuwapatia goli. So unaona ni timu ambayo kutokana na uwezo wake wa kucheza as a team wanatengeneza nafasi hadi watu kutoka eneo la kiungo wanakuja pia wanatoa mchango wa magoli kwa nafasi wanazoenda wakizipata. So haimtegemei let's say Ismail Mgunda peke yake au Tariq Saif peke yake kuweza kutoa mchango wa mabao kila mahali, kila idara. Nafikiri wamefunga jumla ya mabao 9 kama sikosei. So far.
Yeah,
Nafikiri wamefunga jumla ya mabao 9.
yani hawajafunga mabao mengi sana na pia hawajaruhusu mabao mengi sana.
Wameruhusu mabao 5 peke yake, na kati ya mabao 5 kitu cha kushangaza alikuwa anaongea hapa vizuri Steve Njema, the way ambavyo wanajua ku manage game. Nyakati wamepata matokeo wanayoyataka, namna gani wanavyoweza kuifunga mechi na ikamalizika salama. Walikuwa wamenisurprise mechi yao ya mwisho ya away dhidi ya Fountain Gate wakiwa wanaongoza tayari goli 2, baadaye wakapata lapse of concentration wakahama mchezoni taratibu, Fountain Gate wakaja wakarejesha magoli yote mawili. So ni makosa ambayo kwenye timu as a coach sometimes unafurahi wachezaji wako wakiyafanya kwamba leo hii hapa tumejifunza kitu. Tukiwa tunapata matokeo positive mara zote, nafasi ya kujifunza ni ndogo. Lakini ile mechi iliyopita unaongoza goli 2 dhidi ya Fountain Gate, magoli yote kipindi cha kwanza, then unaenda unamruhusu mpinzani arudishe magoli. Ina maana kwamba unavyorudi mazoezini unajiandaa dhidi ya mechi kubwa kama dhidi ya timu kama Simba Sports, una wake up call, una jambo la kuambia wachezaji wako hapa inabidi tuweke mkazo, tunajisahau mahali hapa, tukishafunga goli moja ama mawili tufunge mchezo, tulinde alama zetu.
Nadhani Simba huu mchezo wanapaswa kushinda. Unajua timu kubwa kama Simba ambayo ina uhitaji ubingwa lazima iwe na mwendelezo wa kushinda mechi. Kitu ambacho
Usisitupe alama.
Kitu ambacho walikifanya kwenye mechi tano zilizopita hakitakiwi kujirudia tena kama wanahitaji ubingwa. Kwa sababu unahitaji kukusanya alama kadri ambavyo unaweza ili kuweza kumechi na yule ambaye Kwa kiasi kubwa labda anapewa nafasi kubwa, kwa sababu ukiangalia Yanga wastani wao wa kukusanya alama ni mzuri sana. Kwa hiyo ili uweze kuwa bingwa unapaswa kukusanya alama zaidi ya anavyokusanya mtu ambaye watu wanamuona kama anaweza akaenda kuwa bingwa. Kwa hiyo mchezo wa leo kwao ni muhimu sana.
Tutarajie surprise yoyote kwa Fadlu Davids? Ukiangalia Chasambi katika mechi mbili zilizopita amekuwa akianza. Na leo tutarajie, lakini Ayub Lakred amerudi, tutarajie kumuona pia pengine leo akipata nafasi au bado atakuwa anakosa nini?
Nafikiri Match fitness bado amekaa muda mrefu nje, alafu Ayub ana umbo kubwa na kipa saa nyingine unahitajika kuruka mara kwa mara.
Nasema.
Kwa hiyo kama hujawa fit sana, saa nyingine sehemu ya kuruka unaweza ukawa muoga kidogo. Sio kipa yule ambaye ana mwili mdogo, ana mwili mkubwa. Alafu Ayub nafikiri ni slow starter, ni goalkeeper ambaye anatengeneza momentum yake taratibu taratibu. Tunaona hata alivyojiunga na Simba, mechi za kwanza kila mtu alikuwa anasema hapa hamna goalkeeper hapa. Kuna baadhi ya makosa, alikuwa mzito kiasi fulani, lakini baadaye alivyokuja kushika kasi kila mtu akaona sasa hapa Simba wana serious goalkeeper, na hata kuna muda ni kama alianza kutingisha hivi kwamba anaweza akaondoka ama akabaki, na baadhi ya watu wa Simba wakaanza kupata wasiwasi kama akiondoka atapata wapi tena goalkeeper mwenye level kama hii. Kwa hiyo nafikiri inahitajika timing nzuri sana kuweza kumrudisha kwenye first 11 isije na Simba watakuwa na mfano mzuri sana, waliwahi kumharakisha Aishi Alafu kilichokuja kutokea mbeleni kikaharibu kabisa kama career ya Aishi na Simba.
Aishi Manula, ya.
Kwa hiyo hata kwa Ayub, Simba hawana uharaka huo, wana goalkeeper ambaye anafanya kazi nzuri sana hivi sasa.
Though amekuwa na makosa na nyinyi mmekuwa mkiyasema makosa yake.
Yes, ana makosa, lakini ukipima kimizani nafikiri ubora wake umekuwa unawasaidia sana Simba kulinganisha na madhaifu yake. Inawezekana kwenye madhaifu yake ikawa ni anahitajika coach ambaye atakaa naye na kumweleza baadhi ya vitu. Ni kama kwenye maamuzi yake kuna vitu anataka kuvifanya yani kwa kupitiliza. Unaona, kwa mfano nafikiri hata ukimwangalia Diarra kuna baadhi ya mipira huwa hahangaiki kabisa kwenda kuidaka moja kwa moja, atapiga ngumi ama ataulift tu mpira nje. Lakini Kamara amekuwa na tabia ya kwamba hata kwenye mpira ambao anatakiwa ulift tu nje ama aupige punch, yeye anataka kuudaka kabisa. Kama kuna ile clip ambayo ulipost Instagram wiki, kaenda hewani sana kupata, yani kupata full control ukienda hewani sana ni ngumu sana, unajua.
Ndio.
Kwa hiyo ni bora ukauhamishia mpira direction. Yani goalkeeper ukitoka nje, kazi yako ya kwanza at least hamisha tu direction ya mpira. Ukishahamisha direction ya mpira tayari umeshapoteza attention, yes, ama target za wale washambuliaji wote.
Target,
Lakini unavyoenda hewani sana alafu upate control ya kwenda kumiliki kitu hewani sana, yani inabidi uwe ni mtu wa special kweli kweli kwenda kuipata control hewani sana. Kwa hiyo ana hiyo tabia, na hata kwenye lile goli la waloruhusu dhidi ya Young Africans ni hivyo hivyo, kutaka kwenda kupata control hewani sana, kitu ambacho ni alitakiwa ule mpira.
Na hilo limekuwa ni moja kati ya kosa lake kubwa.
Yes, kwa hiyo ni issue tu ya makocha wa magolikipa wa Simba kukaa naye, lakini ni goalkeeper ambaye ni mzuri sana. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba labda haface mashuti mengi akiwa golini, lakini Kamara anapunguza hatari nyingi ambazo zilitakiwa zifike kwenye goli la Simba kutokana na timing yake nzuri ya kutoka kwenye goli. Inawezekana kuna cross ama kuna pasi ya masafa marefu ikapigwa na wapinzani, yeye hata subiri lile shambulizi hadi likamilike ama shuti lipigwe kwenye goli lake, yeye atasweep, atatoka golini ya kwenda kuisafisha hiyo hatari mapema sana. Kwa hiyo ukipima madhaifu yake na ubora wake, umeonekana ubora wake unawanufaisha zaidi Simba kutoka kushinda madhaifu yake. Kwa hiyo Simba sidhani kama wana ulazima wa hivyo wa haraka wa kutaka kumrudisha Ayub na kuweza kumbebesha pressure ambayo haina ulazima kabisa.
Lakini kule pia ujue eneo la goalkeeping ni eneo ambalo mara nyingi makocha huwa hawapendi kufanya mabadiliko ya mara kwa mara, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Kamara ndiye mlinda mlango ambaye hata Fadlu Davids anaamini ndiye mlinda mlango namba 1. Kumtoa kwenye hiyo nafasi inahitajika nguvu ya ziada sana, yaani ndio aidha kama hivyo labda aumie au apate changamoto zingine za kinidhamu, kitu ambacho kinaweza kikamfanya akakaa nje, lakini otherwise huwa ni ngumu sana kwa mlinda mlango ambaye ameaminiwa na tayari yupo pale kwenye milingoti mitatu. Na ukijaribu kutizama kwa namna ambavyo amekuwa anacheza.